Kwa sababu Mudavadi amekuwa my MP for two terms.
Hiyo ni direct ticket. Direct ticket.
Hakuna kitu hata Mudavadi amefanya Vihiga County. Amekuja amekuwa Minister of Finance. Amekuja amekuwa Deputy Prime Minister. Amekuja Vice President mwezi mmoja. Mwezi mmoja Vice President. Mudavadi ni kunyamba kwa kiti. Juzi hata jana mmesikia Ruto akisema Mudavadi kazi imemshinda ni kulala huko. Inamaanisha namna gani? Anampigia mahesabu. Kumaanisha kwamba hii ni ng'ombe ya kusukuma. I'm sorry to say like that. Hii ni ng'ombe ya kusukuma. Mudavadi is not going anywhere.
Sama ongei mbele yetu leo.
Samba ngwe mbele yetu.
I standing strong to say Oparanya, Wajackoyah na Eugene Wamalwa, hao ndio Waluhya tunatambua.
Si ameingia hapa saa hii. Heshimu wazee.
Hao ndio Waluhya tunatambua.
Wacha ongee.
So nikiendelea venye Nuru amesema, kama watu wa UDA wangekuwa wanasaidika hapa, huyu mzee saa hii angekuwa amepelekwa surgery ya meno. Saa hii angekuwa ule mzee anakuanga hapa na meno. Tangu aanze kupiga kampeni na koti ya Gachagua na anapigia Ruto hapa, sijawahi ona akibadilika mpaka wa leo. Wachana ndugu yangu kidogo, kwa sababu ukianza kuhesabu hapa watu wa UDA utapata ni huyu peke yake ndiye anasimama hapa, na saa hii hata baridi iko karibu kumwangusha, lakini bado atakuja atakwambia hapa Mudavadi anataka kuwa 2032. Mtu mwenye anafikiria, mtu mwenye amesomea economics anasema Ruto akuwe 2032 mpaka 2032 ndiye yeye akuje kuwa president. Sasa atakuwa amekufa, kwa sababu hata saa hii tumbo ako karibu kuanza kulea. Hata nashukuru sana Raila Amolo Odinga wakati amekuwa kwa matanga ya Mukami, wakati Mudavadi ameona Raila Amolo Odinga, kitu yenye Mudavadi alifanya alishangaa, sasa maneno yote kaisha, kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu anatusaliti kila uchao, na I'm expecting ya kwamba Raila akae na yeye kwa meza. Raila, this kama is the first thing you want to usaliti wa Kenya ni wakati wa kukaa na Mudavadi kwa meza. Hiyo nao tutakugeuka. Kama utakaa na Mudavadi kwa meza, mfanye na Mudavadi na Ruto kazi, nao tunasema kwamba Babu Owino tunamuinua live and direct, kwa sababu wakati utaingia kwa hiyo serikali itakuwa ni kama utaambukiza ugonjwa wa tunatenga. Itafika mahali uende uambie Aida, tutatenga, tutazaa watoto wangapi? So hatutaki uambukize hiyo ugonjwa. Kwa sababu ya muda, wacha nikomee hapa. Asante.